Watahhir baiti lit-taifina wal-qaimina war-ruk'i sujud waadhin fi nnas bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum ila akhir al-aya. Amma ba'd, ayul hujjaj, ndugu zangu mahujaji watarajiwa, tuseme amin, tuseme inshallah. Leo ni siku ya Jumapili, ni sawa sawa na tarehe 19. Siku zinaendelea kumalizika za kukaa Zanzibar kuelekea katika safari yetu adhim kuelekea Makkah al-Mukarrama na kuanzia safari yetu katika mji wa Madina. Kama ni siku zimebaki siku 22. Kwa hiyo hapa kuondoka itakuwa siku ya Jumanne ya mwezi 25 Jumadul Ula, sorry, Dhulqaada, sorry. Kwa hiyo itakuwa mwezi 25 Dhulqaada. Siku zimekaribia sana, na tarehe au siku ya kusafiri, sorry, ya kuagana katika msikiti ule wa Jamia au Masjid Qabus itakuwa tarehe 2 ya mwezi ujao. Kwa hiyo siku zilizobakia ni siku 11 tu, ya 12 tunaingia kwenye function, tutakwenda kuagana pale Jamia. Sasa nimechelewa kidogo, nilikuwa katika muhadhara, tunarudi hivi. Kwa hiyo tumesema leo pia tuizungumzie ibada ya hija kidogo kidogo, tuseme inshallah. Mtakuwa tayari au mmechoka? Oh, mko tayari inshallah? Wanaume tuko tayari inshallah? Nataka niizungumzie ibada ya hija kwa taratibu, nadhani mtanielewa. Tuseme inshallah. Tutakaa Maka, tutaingia Maka nadhani itakuwa mwezi mosi Dhulhijja. Kwa hiyo tutakaa Maka mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba. Ikifika mwezi nane, hii siku inaitwa Yaumu Tarwiya. Inaitwaje? Yaumu Tarwiya, siku ya kuanika nyama. Siku hiyo tutaondoka sisi pale Maka katika hoteli yetu ya Manar Al Khair Funduk. Litakuja basi au yatakuja mabasi au yatakuja magari kuja kutuchukua kutupeleka katika mji wa Muna au Mina, takriban kama kilomita 8.5 hivi au 8, tutaingia pale. Lakini kabla hatujaondoka, tutahimizana kwamba siku hiyo watu wafike mapema hoteli pale. Mtatakiwa mfike alfajiri mapema, baada ya swala alfajiri. Wale ambao wanasoma Qur'an, wale ambao wanafanya dhikri, wale ambao wanafanya istighfar msikitini, itabidi siku hiyo ya mwezi nane waache waje hotelini kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuuaga mji wa Makka kuelekea Muna au Mina. Hapo sasa ni vizuri siku hiyo mtu ajisafishe vizuri, avae vizuri, akoge vizuri, na tutavaa mashuka yetu mawili kama kawaida yetu, la izar na rida, na ndani hamtotakiwa kuvaliwa chochote. Wanawake mtavaa hivyo hivyo, isipokuwa njia. Bahati nzuri jumuiya yenu Tahfidh imewaandalia mashungi, imewaandalia mahijabu. Kwa hiyo mahijabu hayo meupe mtayavaa tayari kwa ajili ya safari kuelekea mji mpya. Kabla hatujaondoka, ni vizuri siku hiyo mtu akoge basi, kama atapata muda mle hotelini ataswala rakaa mbili, na baada ya hapo mtateremka kwenye mabasi, mtaingia kwenye mabasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alitia nia akiwa kwenye kipando, akiwa juu ya kipando. Kwa hiyo si vibaya mtu kutia nia akiwa yuko ndani ya mabasi, na sisi kama viongozi wenu tutawaambia jamani, sasa Mnatakiwa mtie nia. Kwa hiyo sote mle tutasema ni neno maarufu, tutasema labbaik allahumma bilhaji, inatosha. Hebu tusemeni inshallah. Bado labbaik allahumma bilhaji, semeni inshallah. Labbaik allahumma bilhaji. Mkishayasema maneno hayo, hayatakiwi tena hapo mazungumzo ya kipuuzi puuzi, moja kwa moja sasa. Na yule ambaye anakwenda kumwijia mtu au atamwijia mtu atasema labbaik allahumma bilhaji an, utamtaja yule ambaye unakwenda kumwijia. Baada ya maneno hayo, haitakiwi mtu kuzungumza maneno mengine hapo, ni labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. Hebu semeni kidogo, Allahumma labbaik labbaik la. Wanaume wanawake sauti chini, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo hapo moja kwa moja, hiyo ndiyo nyimbo yako, hayo ndiyo mazungumzo yako. Na ukishatamka tamko hilo, tafadhali, kuna mambo 13 haitakiwi kuyafanya. La kwanza, usije ukakata ukucha, kama kwa kiwembe, kwa kisu, kwa kutumia mdomo wako, kwa maana meno yako. Usije ukanyoa unywele wa aina yoyote, usije ukakata mti, usije ukavaa kofia mwanamme, usije ukavaa viatu vilivyofinika visigiri vya miguu yako, usije ukavaa nguo iliyoshonwa, usije ukajitia manukato juu ya ihramu yako, usije ukakata mti, usije ukaposa, usije ukamwangalia ukamwangalia mwanamke akutamani, usije ukamwingilia mwanamke, usije ukawinda wakadha. Na mwanamke usije ukavaa nikabu na pia usije ukavaa gloves. Mambo hayo 13 yanatakiwa kila mmoja ayahifadhi katika akili yake, na bahati nzuri yamo katika vitabu mlivyopewa. Kwa hiyo mtaondoka katika mji wa Maka na mji siku hiyo utakuwa unarindima kwa watu moja kwa moja mpaka katika viwanja vya Mina. Mkifika pale, mtashushwa katika mabasi yenu, mtaingizwa katika mahema mliopangiwa. Mashallah, mtaambiwa Marwa Haji Assistance na TahfidhTV, banda lenu hilo hapo. Wanawake mtakaa eneo lenu na wanawake watakaa eneo lao, wanaume eneo lao na wanawake eneo lao. Mkifika tu katika uwanja ule, katika maeneo yale, ibada zitabadilika. Maka mlikuwa mkiswali adhuhuri rakaa nne, adhuhuri la rakaa nne, magharibi rakaa tatu, isha rakaa nne, asubuhi rakaa mbili. Mkiingia katika mji wa Mina, utaratibu wa ibada automatic unabadilika. Asubuhi rakaa mbili, adhuhuri rakaa nne, sorry, rakaa mbili, laasiri rakaa mbili, magharibi rakaa tatu na isha rakaa nne. Nimefahamika? Rakaa mbili, sorry, rakaa mbili, lakini zote zitakuwa zinasaliwa kwa wakati wake, na pale hakuna kablia na wala hakuna baadia. Nafahamika ndugu zangu? Kwa hiyo asubuhi rakaa ngapi? Adhuhuri, laasiri, magharibi, isha. Nafahamika ndugu zangu? Mmefahamu hapo? Haina kablia, haina baadia. Kinachofuata pale Mina ni dawa. Dawa, mashekhe tena hapo watachukua fursa hiyo, nafasi hiyo kutukumbusha Mina ni nini, watu wanatakiwa wafanyeje katika uwanja wa Mina, lakini pia kujiandaa na safari ya kuelekea katika uwanja wa Arafa. Sasa basi, tutaswali hapo, lakini tutalala hapo. Asubuhi alfajiri tutaswali hapo. Baada ya kuswali, yatakuja mabasi kuja kutuchukua. Mabasi hayo yanatupeleka katika uwanja wa Arafa, jangwa jingine mbali kidogo, ni kilomita kama 14. Maka kilomita 8, lakini kutoka hapo uwanja wa Muna mpaka uwanja wa Arafa ni kilomita 14 na nusu. Mkifika pale mnashushwa, mnaingizwa tena katika mahema mengine. Haya mahema ni mazuri makubwa ya kisasa, full AC na pia mna magodoro. Lakini hata kule Mina pia kuna magodoro, lakini magodoro ya pale ni magodoro membamba membamba ya taklifa. Mtakuwa mnalala kikambi, kiaskari, kiusafiri, kidharura. Kwa hiyo wale walalaji watapata shida kidogo hapo, lakini mtastahamiliana hapo. Kwa hiyo mkifika katika uwanja wa Arafa, napo pale napo utaratibu wa ibada napo utabadilika, na hiyo yote kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema khudhu anni manasikakum la'alli la arakum ba'da ami hadha. Mtume anasema chukueni ibada ya hija kutoka kwangu, yani taaluma ya ibada mchukue kutoka kwangu, huenda tusionane tena baada ya mwaka huu. Kwa hiyo mkifika pale, mnashuka, mnaingizwa katika mahema, wanawake eneo lao na wanaume eneo lao. Hapo sasa ibada napo itabadilika, pataadhiniwa dhuhuri baada zawal, itaadhiniwa dhuhuri adhana moja yenye iqama mbili, atatoa adhana, ataqim. Baada ya kukim patasaliwa dhuhuri, baada ya kusaliwa dhuhuri patakimiwa tena. Kwa hiyo adhuhuri na rakaa mbili, baada ya salam atakimu tena, itasaliwa rakaa mbili nyingine za alasiri. Kwa hiyo huo ni mchanganyiko kwa mujibu wa vitabu fiqhi kwamba ni mchanganyiko unaitwa jamu taqdimi. Hebu semeni jamu at-taqdimi. Jamu ni mkusanyiko wa kutanguliza. Hapo adhuhuri mmeswali rakaa mbili, adhuhuri mmeswali rakaa mbili la asiri. Imefahamika hapo eh? Baada ya hapo, kinachofuata shekhe atasimama mbele pale na kutuelekeza, kutuambia kwamba uwanja wa Arafa nini kinatakiwa kifanyike hapa. Kwa hiyo hapo ni dua, dhikri, istighfar. Kwa hiyo hapo mwenye dua yake ni hapo, khairu dua addu'a yawm Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hebu tusemeni inshallah, semeni kwa pamoja inshallah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndo adhkari kubwa ambayo mtume wenu nilikuwa nikiisoma mimi na mitume yote waliopita kabla yangu. Musa amesoma hiyo, Zakaria, Ibrahim, Yahya, wote waliopita kabla yangu wote walikuwa wakiileta adhkari hii. Mnafahamika ndugu zangu, kinachofuata hapo ni dua, watu waelekee kibla, na kama kuna rafiki yako, shoga yako mmezoeana sana, usikae naye pahala pamoja, mtakuja kuchekeshana. Na hapo ndo uwanja wa kulia, na hapo ndo pahala ambapo itaangaliwa thamani ya gharama yako, uhalali wa pesa zako, kama pesa zako za halali. Hija inahitaji mambo manne ili hija yako usababishe kushuka kwa Mola wako. Siku ya Arafa Allah atashuka, yanzilu Llahu rabbuna ila samai dunia, Mwenyezi Mungu atashuka mpaka katika mbingu ya dunia. Fayubahi bi ahli ardhi ahli samaa, atajifakharishia Mwenyezi Mungu siku hiyo kwa wakazi wa mbinguni, kujifakharishia wakazi wa ardhini. Wewe nyinyi, Allah atajifaharisha kwenu. Fayaqul, atasema ya malaikati, e malaika wangu, undhuru haula, waangalieni waja wangu hawa, jau shuthan ghubran dhahin, wamekuja katika uwanja huu hali ya kuwa wana mavumbi, wana manywele timtim, dhahin, wamesacrifice pesa zao za halali kwa ajili yangu. Pesa yako ikiwa ya halali, Mwenyezi Mungu atujalie zote za halali. Kwa hiyo masharti ya hija yawe manne yanakubalika. La kwanza, pesa zako, gharama yako iwe halali, tena halalan tayyiba. La pili, iwe liwajihillahi lkarim, umekwenda Maka kwa ajili ya Mola wako peke yake. La tatu, mutabaa, ufanye kama aliofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la nne, Kujiepusha na mambo matatu: arrafath walfusuq waljidal. Wanasema mambo matatu: arrafath, maneno machafu, walfusuq, vitendo vichafu, waljidal, mashindano, majigambo, kushindana shindana hivi, mambo kama haya. Haya mambo haya yanamchukia Mwenyezi Mungu na yanapelekea hija ya mtu kuharibika. Kwa msingi huo, ndugu zangu, tunatakiwa tukiwa Maka tuchunge sana ndimi zetu, tuanze kuchukua mazoezi kabla hatujaondoka, kabla hatujafika katika uwanja wa Arafa, tuanze kuchukua mazoezi ya ndimi zetu. Mdomo huu unauhatarisha au unaihatarisha ibada ya mtu kwenda kuharibika. An Anas ibn Malik qala, Anas ibn Malik amesema wakafa nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amekaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauma Arafat, siku ya Arafa. Wakad kadda shamsu an taub, na jua lilikuwa linakaribia kuzama. Faqala Mtume akasema, ya Bilal, e Bilal, ansit li annas, waambie watu wanisikilize, watu waambie wanyamaze. Faqama Bilali thumma qala, Bilali akasimama kisha akasema, ya maashara nnas, enyi watu, ansitu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, msikilizeni mjue Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Fanasat nnas, watu wote wakanyamaza kimya. Alikuwa na masahaba 124,000, watu wote wakanyamaza kimya. Faqama thumma qala, Mtume akasimama kisha akasema, ya maashara nnas, enyi watu, atani Jibrilu anifa, amenijilia Jibrili punde hivi. Faqala, akasema Jibril, laqad ghafara li ahli Arafat wa ahli al-mash'ar, kwa hakika wameshasamehe watu wote uwanja huu wa Arafa na wale wote watakwenda katika uwanja wa Muzdalifa, wote Mwenyezi Mungu ameshawasamehe. Faqama Umar ibn Khattab al-Faruq, akasimama Umar ibn Khattab akasimama akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hadha lana khasatan, hii kusamehe madhambi ni sisi tu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la Umar, hadha lakum wa liman ata ba'dakum ila yawm alqiyama, hii ni kwenu masahaba zangu na kila atakuja katika uwanja huu mpaka siku ya Kiyama. La msingi gharama zako ziwe za halali. Umekwenda Maka kwa ajili ya Allah, umefata ibada yako, umefanya ibada yako kwa misingi aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukachunga ulimi wako, Allah anashuka na unapata msamaha huo. Mtume akasema, falam yura yaumun i'taka akthara minan nari min yaumu Arafa, sijapatapo kuona siku ambayo watu wengi wanacha huru la moto kuliko siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu atujalie kati yao. Siku hiyo mtu akifika katika uwanja wa Muzdalifa bado akawa na dekedeke, ana lepelepe la wasiwasi kwamba mimi nimesamehewa au sikusamehewa. Mkimuona mtu wa namna hiyo, huyo mtu ni asi mkubwa. Hapaangaliwi dhambi uliyoifanya, hapaangaliwi umri wako, ulikuwa kichochoroni, mafichoni, ulikuwa wapi, madhambi yote kwa pesa ya halali, madhambi yote kwa ikhlas, kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, madhambi yote kwa kufanya kama aliofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukaudhibiti ule wako, madhambi yako yote yanafutwa. Mwenyezi Mungu atujalie kati hao. Ndugu yangu, hija inalipa, hija inalipa, hija inalipa, hija inalipa. La msingi tunaondoka na nia ipi? Kila mmoja hapa ana nia yake kwenye moyo wake huko ndani huko, na hamwambii mtu. Wako wanaondoka kwa sababu ya maradhi, anakwenda Maka kwa sababu ya maradhi, kaambwa maji ya Zamzam dawa, mau Zamzam lima shuriba da, maji ya Zamzam kwa kile ambacho utanuilia kwayo. Kwa hiyo anakwenda Maka kwa sababu ya maradhi. Mwingine anakwenda Maka kwa sababu ya mzee wake, Mzee wake mwanga mchawi, anasema huyu wacha nikamkalie dago Maka. Mwingine anakwenda sababu ya wanawe, wanawe watundu sana, wakorofi, watu wake wanakula unga, bangi, nini nini, malaya, watoto hasikii, anakwenda hija kwa sababu ya wanawe. Wengine ndoa za wanawe hazisimami, kwa hiyo anakwenda Maka kwa sababu ya ndoa ya mwanawe, ndoa za wanawe ili wapate kuolewa. Wengine wanakwenda kwa sababu ya biashara, kangwa kule kwenda dua zako zinakubaliwa. Kwa hiyo anakwenda Maka kwa sababu ya biashara, ili akirudi hapa Allah afungue biashara yake. Wengine washasota sana katika umaskini wa ufukara, anakwenda Maka ili Mwenyezi Mungu amnyanyue daraja, awe mtu naye angalau anaonekana katika jamii. Ndugu zangu, nia zote hizi sahihi, lakini tusiendee na nia hizo, twende na la ilaha, la ilaha, la ilaha. Haya yote yatakuja yenyewe, Allah yote atayatengeneza. Mwenye maradhi Allah atamwondosha maradhi yake, mwanawe hasikii Allah atamjalia atafunguka. Ambaye mwanaye hapati watoto wake asema hawasimami wa chumba, utaona mabadiliko katika moyo wako, utashangaa. Mwenyezi Mungu tujalie, atutatulie matatizo yetu yote, tuseme amin. Sasa mtakaa pale Maka, omba dua sana, na unaweza ukatoka pale katika lile banda ukakaa nje ukatafuta kivuli, tafuta boksi lako, msala wako, kaa pale, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema ya Rabbi, mimi nimefanya moja, mimi nimezini, mimi nimekushirikisha Mola wangu, nimeiba mimi hivi hivi, mimi ni mshirikina, ndoa yangu wenyewe niliipata kwa ushirikina. Hapa nikuja kumaka pia na hirizi. Mshtakie Mola wako, lia, mwaga chozi, jishushe, utaona makarama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna Mwenyezi Mungu atakavyobadilisha moyo wako. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie kati yao. Mtakaa hapo mpaka magharibi. Baada ya ghurubi shams yatakuja mabasi kama saa 1, saa 2, saa 3. Pale hamtakiwi kuswali swala ya magharibi. Mabasi yatawachukua mpaka Mashal Haram, mpaka Muzdalifa. Mtafika Muzdalifa mashallah saa 2, saa 3, whatever. Mkifika Muzdalifa hapo sasa mtakuta pana mazulia mekundu mekundu hivi mkibahatika, lakini kama mtachelewa kidogo mtakuta vumbi tu na matope na maji machafu, makokoto, mawe, mavi ya kunguru, mavi ya ngamia, mavi ya mbuzi, mavi wa hakadha. Usijali, usijali, popote utakapofikia, we tandika busati lako, mkipangwa na viongozi, tukae hapa, usiulize hapo nakaa kufanya nini. Mkifika pale, baada ya kupata eneo lenu pale, pataadhiniwa baada ya dhana, na hakikisha udhu unauchukua katika uwanja wa Arafa, na unachukua na maji kama chupa kama hizi kama tatu mpaka nne, chukua tia katika rasketi yako, usije ukasahau maji, utakuja kunikumbuka. Nafahamika ndugu zangu, uwanja wa Muzdalifa hauna nidhamu, ni jangwa kubwa sana, mtakaa watu milioni 7. Unguja na Pemba tuko watu 1,883,720, 1,883,720 Unguja na Pemba sote sisi population yetu katangaza juzi Mama Samia pale. Sasa kwa watu wanaokaa pale Muzdalifa watu milioni 7, maana yake ni watu mara ngapi? Kwa hiyo ni watu wengi mno, na katika pahala ambapo watu wanapotea sana ni uwanja wa Muzdalifa, kwa sababu wanaume mtakuwa mnafanana mlivyo na wa Nigeria kwa hivyo hivyo, mashuka yenu nyote wa Nigeria, wa Burkina Faso, wa Guinea, South Africa, wa wapi, wa Somali, wote wamevaa mashuka mawili meupe. Hutomkuta mtu hata mmoja akavaa shuka rangi ya bluu au jeusi. Nyote mna mashuka meupe, hapa na uwanja wa Amani, hapa na baharini, hapa sijui na Makunduchi huko. Uwanja wa Muzdalifa ni uwanja mkubwa sana.
Kwa hiyo pale panahitaji uangalifu, usipende kunywa maji kila wakati, punguza kunywa maji kila wakati, kwa sababu vyoo vya pale ni vingi vyoo, lakini vinazidiwa na watu. Unaweza kwenda katika choo ukakuta choo kina watu wadogo kidogo, basi watu 17, wanawake na wanaume, wahakadha. Kwa hiyo pale patasaliwa swala ya magharibi, pataadhiniwa adhana moja yenye ikama mbili. Kwa hiyo muadhini ataadhini, baadaye atakimu, patasaliwa rakaa tatu za magharibi, atatoa salama, patakimiwa tena, pataadhiniwa, sorry, patakimiwa tena, patasaliwa rakaa ngapi? Rakaa ngapi? Rakaa mbili. Kwa hiyo Muzdalifa mtaswali kwa wakati mmoja rakaa ngapi? Rakaa ngapi? Rakaa tano. Baada ya hapo mnatakiwa mpumzike, lakini bahati nzuri huku Arafa mtapewa maboksi boksi ya vyakula. Kwa hiyo hapo mtu atakuwa na ruksa kula chakula chake, biskuti, labda vimayai kidogo, labda vitunda kidogo, na chupa yako ya maji utaka kitako utakula. Ukishamaliza kula tu, kabla hujalala, tafadhali sana chukua chupa tupu kama hii, nenda ukatie mawe yako 70. Mawe mangapi jamani? Mnanisikia au mnanifahamu? Oho, mnanisikia au mnanifahamu? Bado mnanisikia au mnanifahamu? Vyote viwili. Kwa hiyo mnanisikia pia mnanifahamu. Takbir! Kwa hiyo utachukua chupa yako tupu kama hii, utatia mawe 70, eh? Na pengine pale pale ulipolala pale pale ukichimbua chimbua kidogo unakuta mawe hayo hapo, na serikali ya Saudia mrekewa mawe pale pale. Kwa hiyo unaokota mawe na mawe yenyewe mawe ya mfano kama kokwa ya ubuyu unayatia mle ndani, unatia mawe yako 70, utakuta kila mmoja kainama kaelekea kwake, anaokota mawe, wanawake na wanaume. Na hapo mtalala hapo, wanawake mtalala huko, miguu mtaelekeza huko, na wanaume tutaweka partition kidogo, tunalala hapa, miguu unaelekeza huko. Hakuna nidhamu. Katikati hapa wamelala wa Nigeria, hapa Ivory Coast, pale wa Marekani, kule wa Belgiji, kule wa Kenya, kule wa Uganda, kule kule Indonesia, kule Pakistani, kule India, wahakadha. Huo ndo uwanja wa Muzdalifa. Kwa hiyo tutalala hapo mpaka asubuhi. Asubuhi pataadhiniwa. Baada ya kuadhiniwa pataswaliwa rakaa mbili swala ya asubuhi, lakini pale ni sunna mtu aswali rakaa mbili za kabla ya alfajiri, rakaatain ay rakaatani min salati qabla salati alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ni mtu mzima, ni mgonjwa kadharurika huyu, lakini wale ambao wanaweza watakwenda kufanya tawafu alwida. Tawafu alwida, mnakwenda kufanya tawafu saba, mshamaliza. Mkipenda mnaswali rakaa mbili, hamkupenda mshamaliza. Hakuna sayu baina Safa wal Marwa. Omba dua, ya Rabbi, na kuomba Rabbul Kaaba, Mola wa Alkaaba hii, na kuomba nirejeshe tena, itukubali hija yangu, yakubali mapungufu yangu, warehemu wazee wangu, nipe siha njema, ya Allah nisamehe ya usiku na mchana, ya Allah nipe siha njema, ya Allah omba siha, siha, siha ndo mtaji. Waombee dua wazee wako, jaalie makaburi yao wazee yawe kama bustani, kama bustani peponi. Baada ya hapo sasa utakuwa wewe sasa ushamaliza ibada ya hija, unarejea zako hotelini, mashallah, kupumzika. Mtakaa pale hapo baada ya kufanya tawafu lidaa. Hapo sasa huruhusiwi kwenda dukani kufanya shopping, isipokuwa kununua kisu, kununua viatu kwa ajili ya kuvaa, kununua chakula, mkoba wa safari, kamba, hizo unaruhusiwa kununua kwa ajili ya safari yako kuelekea zako Zanzibar. Lakini kwa ajili ya kwenda kununua tena kanzu, kwenda kununua kofia, kununua viatu kuja kuvaa huku vya sikukuu, hivyo sasa hutoruhusiwa baada ya tawafu alwida. Hiyo ndio safari yetu ya hija. Ibada ya hija hapo itakuwa imemalizika. Angalizo, na kuombeni sana, Na hili inshallah tulizoee. Hakikisheni muda wote mtakaokaa katika ardhi ya Maka na Madina mnavaa nusuki zenu, mnavaa nusuki zenu, mnavaa vitambulisho vya Tanzania Hajj Mission, mnavaa vitambulisho vyenu vya kule Mina, lakini mshatoka kule, kazi yake imemaliza, mtabakia viwili, Tanzania Hajj Mission mtakapopewa pamoja na nusuk. Kila wakati hakikisha unafanyaje, unavaa, usichoke. Jamaa, si unafahamika? Kwa hiyo baada ya hayo, kama kuna swali tufunge leo mhadhara. Tumesema tumalize saa 6 hapa. Jana tulikuwepo pale Nur Muhammad, yamezungumzwa mengi, na hapa kuja kuzungumzwa mada ya subira, mada ya takwa, mada ya istiqama. Yote haya ni kutujenga ili ibada zetu, hii ibada kubwa hii ni ibada ambayo inatakiwa iendeshwe kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Tena kwa kumalizia, siku ya kuagana tarehe 2 ya mwezi wa 5, asije akakosa mtu pale jamia, sema inshallah, muhimu sana. Na kuanzia leo, kaa mkao wa safari, kaa mkao wa kujiandaa na safari. TV yako kama inaonyesha mambo mengine, eka Maka ile Maka uanze kuizoea zoea kwamba huu umma huu ambao uko hapa na mimi hapa, tukijaliwa panapo haina uzima mwezi mosi, nitaona kuingia hapa. Begi lako anza kupanga nguo zako vizuri, rasketi yako usije ukatia kisu, usije ukatia mvuje, usije ukatia sijui mwarobaini, sijui mchaichai, sijui kitunguu majani ya kitunguu thomu. Mle utaelekezwa kama ni dawa. Dr. Asia ni hodari, Dr. Omar anaelewa. Kwa hivyo hawa watakupangia dawa za kuchukua na utaratibu wake. Mimi ninaumwa pressure, mimi nina sukari, mimi nina maradhi ya figo, mimi nina maradhi moja mbili tatu. Kwa hiyo hizi dawa nifanyaje? Utaelekezwa na madaktari, sio amiriani tena, hana nafasi hiyo. Nguo ngapi nichukue? Msharushiwa. Wanaume mnatakiwa mchukue nguo ngapi? Msharushiwa. Kuna mtu ambaye hajaambiwa? Na si nguo tu, kila kitu mshaelekezwa kama mchukue nguo ngapi, si mshaambiwa? Si mshaambiwa? Jingine katika msikiti wa Maka, tangazo hili hapa wamerusha Wizaratul Hajj, mtu yoyote atakayeingia katika msikiti wa Maka au msikiti wa Madina akipiga picha mle ndani anapigwa faini ya shilingi riali 20,000. Ukipiga picha, kwa sababu kuna watu wengine hawakubali, lazima aende kwenye ile Alkaba, ana ile selfie tena achukue pale, halafu aturushie sisi huku, mmeniona huko, mmeniona nyinyi, mnasema Alkaba mtu haigusi, nishaigusa hii hapa, mmeiona? Haya mambo hayasaidii kitu, ni kuharibu amali zetu. Sasa wale askari wakija kukamata wale, hawaangalii cheo chako, wanaangalia kosa. Kwa hivyo wewe sasa utakuwa mkhalafa au faini riali 20,000. Nafahamika ndugu zangu. Kwa hiyo mtu achunge sana kuja kupiga picha katika msikiti wa Maka mle ndani. Huko nje pigani picha, fanye hivi, mekaa hivi na hiramu yako, lakini mle ndani ni marufuku. Lakini pia inatakiwa kila hujaji awe nayo hii simu ya Android, kwa sababu kuna application humu ndani, hawa wataalamu watakurekebishia kwamba unapotaka kwenda raudha kuna apply kule hwendi tu. Kwa hiyo application ile imo katika hii group, na bahati nzuri juzi tulipokwenda kule kwa semina ya viongozi tukafahamishwa namna kujiunga ili upate fursa ya kwenda raudha. Kwa hiyo kwa msingi huo, ndugu zangu, siku zilizobakia hizi tuchunge sana masuala ya masafari safari yaliokuwa hayana mpango, kujitia tia gurupu katika gurupu la watu kwenda hivi na hivi. Hakikisha presha yako inakaa vizuri, hakikisha sukari yako inakaa vizuri, hakikisha mazoezi ya kutembea, tembea kidogo, tembea, jikurupue kurupue kidogo. Hija ni kazi kidogo jamani, hija ni ngumu, hija ni mkakati, hija ni ujeshi, hija ni kambi, hija ni yani, hija ni kazi kidogo. Kwa hiyo tunazungumza haya Yanatuhusu sote. Kijaliwa semina inayokuja tutakuja kufundishana kwa ukamilifu namna ya kuvaa haya mashuka mawili kwa ukamilifu, namna ya kuvaa haya mashuka mawili na mengineyo ambayo tumebakisha, lakini pia tutakuja kuzungumzia ziara katika mji wa Madina, lakini pia tutakuja kuzungumzia ziara katika mji wa Maka. Sema inshallah, sema inshallah, kwa sababu sisi ni wageni wa Allah, tutakwenda kutembea Madina, tutatembea pale Maka. Kwa hivyo sisi kwa vile ni wageni wa Allah, tutatembezwa. Tukifika Madina tutakwenda Masjidi Quba, tukifika Madina Masjidi Kiblatain, Madina shamba la mitende la Salman Farisi. Tukitoka hapo Uhudi tutakwenda Saba al-Masajid. Haya maeneo lazima tuelekezane, tutakwenda kufanyaje na kama haya. Lakini na Maka nako kuna ziara, tutakwenda Jabal Thaur, sorry, Jabal Nur, kuna Gharu Thaur, kuna Jabal lile Gharu Hira, Jabal Thaur. Tutakwenda Mina kabla kuhamia, tutakwenda Muzdalifa kabla tujahamia, tutakwenda Arafa kabla tujahamia, na kama hali inaruhusu tutakwenda ile makaburi ambapo amezikwa Bibi Khadija binti Khuwailid, liko pale kaburi lake. Ukikaribia hivi kaburi unasikia harufu nzuri kabla hujafikia ile kaburi. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ambayo tumeyazungumza leo na haya ambayo imeshazungumzwa kwa nyuma, hii itakuwa ni semina ya 19. La msingi kuzingatia haya ambayo tunaelekezana, ili wewe ukipotea kwa bahati mbaya usibaki unalia ukababaishwa. Madhali una elimu ya kutosha, ile elimu yako ikuongoze kumalizia ile mizunguko na mambo kadhaa ambayo wewe uliwajibikiwa kuyafanya, sababu hija ni ya kwako. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wal afa minkum. Kama kuna swali, naam.
Sema kila siku. Kwa hivyo kitu jambo kubwa tunalosema, Amiri Ali amesema hapa ya dua, jitahidi Muislam wahifadhi au andika watu wengi kwa ajili ya kwenda kuombea dua, yaani upungufu watu 100, 200 ambao unawajua wamekuzunguka, ndugu zako, jamaa zako, wazee wako. Dua hasa ya kuombea watu ndiyo mtaji wako, yaani ile dua ya kuombea watu. Sasa huwezi kuwahifadhi watu 20 tu huwezi kuwahifadhi. Wewe andika katika kitabu kama tulivyosema, watu 100, 200, 300, hata 1,000, mmoja baada ya mwingine muombee dua. Yaani dua ni kama sawasawa na mpira unaogonga kwenye ukuta alafu na kurejea mwenyewe. Kwa ujitahidi watu wengi sana ukawaombee dua katika yale maeneo ambayo tumesema dua inakubaliwa. Sawa Waislamu, eh? Kwa ujitahidi kila mtu awe notebook yake aandike watu wengi wa kwenda kuombea dua. Huo ndio mtaji wako Muislamu. Sheikh asema kama kuna mtu ana swala aulize hapa kwa ajili ya kumaliza na kugawana vitu vyetu inshallah.